Nikitonga hivi watu wanasema niliboga ili kakubusa hivi, kila kitu anasema Mungu shahidi. Umekaa rafu rafu umepauka, jiweke sop sop bila hivyo.
Unatokaje?
Nikitonga ili watu wanasema niliboga ili.
Unatokaje?
Eyo eyo, e bwana, hiyo sio maneno yangu bana, hiyo ni maneno ya Zeddy Wady kutoka kwa brand new track ya kwake inayokwenda kwa jina la Unatokaje. I don't know kama ni diss track or ni straight attack to someone, but ni ngoma kali na ina deserve kuzungumziwa, you know what I'm saying? So kuicheki ngoma, nenda kwenye YouTube account ya Zeddy Wady na utakutana na ngoma kali za kutosha, but currently right now tunaongelea Unatokaje, so you have to check yourself before you go out. So yeah, it's your boy DRILL Drill and this is JRTV Nyumbani Kwanza. Don't forget to subscribe na kuturn the notification on and keep in touch with JRTV. Eh bwana, smart girl Jadashan Rosso, you can call her Jedo, alipiga story nyingi sana na Zeddy Wady na akaongea mambo kibao, and this is how it was, so check it out.
Mambo vipi?
Poa sana, niaje?
Fresh, you look good and pretty sana.
Thank you.
What else kinakufanya unang'aa kiasi hicho? Kila siku yani muonekano mpya, mara dread, mara nini?
Kwa sababu mimi ni mzuri.
Apart from uzuri.
Na kazi zangu ambazo zinanipa hela, zinanipa kipato, so lazima ning'ae. Alafu pia kila mtu ana muonekano wake. Kwa hiyo mimi naweza nikavaa gunia nikapendeza.
Wacha we. Okay. Msanii gani mwingine unahisi ana muonekano mzuri kama wa kwako?
Vanessa Mdee.
Kwa hiyo mmebaki wawili tu, wewe na Vanessa.
Yeah, pengine labda tunaweza tukamuingiza Nicki Minaj kwa mbali.
Okay, Zeddy, tuongee kidogo kuhusiana na relationship status yako. Juzi kati hapo kumekuwa na rumors mbalimbali, unatoka na Bob Lim, sio unatoka na nani. Can you make it clear leo ya kwamba huko na nani ili watu waanze kuache kuzusha maneno?
Kiukweli siwezi kuweka maisha yangu hadharani kiasi hicho, kwa sababu mashabiki zangu wanapaswa kujua mambo ya mziki wangu na chochote kile ambacho kinahusu mziki wangu. Lakini mahusiano yangu, maisha yangu na familia yangu watu hawatakiwi kuyajua. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi nikasema kwamba na date na Bob Lim ama nikasema na date na mtu gani, no. Ila si date na Bob Lim wala siko kwenye mahusiano.
Haupo kwenye mahusiano kabisa?
Yeah, kabisa.
So umesema haupo kwenye mahusiano, lakini kuna msanii yote ambaye unamcrush?
Hapana. Kwa sipendi kudate na mtu ambaye yuko kwenye media ama ambaye anajihusisha kwenye music industry. Sitaki, kwa sababu sijui nikwambie ni matapeli ama ni vitu gani. Unajua nimeishi kwenye hao maisha, kwa hiyo najua wasanii jinsi walivyo. Alafu pia nadhani huu ni muda ambao natakiwa kufanya kazi nyingi, natakiwa kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo nadhani mahusiano yanaweza yakanichanganya. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi mimi kuwa kwenye mahusiano sasa hivi.
Muda sahihi wewe kuwa kwenye relationship ni muda gani?
Baadaye sana. Kama ikitokea niko kwenye relationship mtajua tu, kwa sababu najua mapenzi hayajifichi. Lakini pia sidhani kama nitaweka mahusiano yangu public.
Kuna mtu ambaye ameshawahi kufanya usitamani kuwa kwenye relationship?
Hapana, kwa sababu sijai kuachwa.
Apart from hivyo vitu tulivyoviongelea, sasa hivi tuende kwenye mziki wako, game yako ya mziki. I think ni moja ya wasichana female rapper ambao wanafanya vizuri sana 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 sana, wanatisha kinoma noma. So hem tupe story kidogo kuhusiana na safari yako ya mziki.
Kwa sasa ni na miaka 3 kuanzia nimeanza muziki rasmi, lakini kabla ya hapo nilikuwa nasoma game. Nilikuwa niko karibu na watu ambao wako kwenye industry. Kwa hiyo nilikuwa najifunza vitu vingi. Na nilivyoanza muziki, changamoto ambayo ilikuwa inanikumba kubwa sana ni kutokukubalika. Unajua kazi kubwa ya msanii ni kufanya watu wamkubali, sio kutafuta sijui viewers, sijui kufanya nini, no. Watu wakishakukubali wenyewe tu yani hivyo vitu vya kutafuta viewers sijui na vitu gani wenyewe vitakuja wenyewe. Lakini watu wakishakukubali ndio inaonyesha kabisa yani kama wewe ni msanii ambao umekamilika. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa inani face ni hiyo kutokubalika. Kwanza kwa sababu kwanza rap mimi nilianza kufanya boom bap kabla sijaanza kubadilika. Unajua, ya naenda nabadilika hivyo kwa sababu muziki pia unabadilika. Watu pia wanahitaji kitu kipya. Muziki unahitaji ideas. Usipokuwa na idea mpya, usipokuwa na idea nzuri, lazima watu watakushusha chini kwa sababu hauna vitu vipya. Yeah, kwa hiyo something like that.
Kitu gani kilikuwa kinafanya usikubalike?
Nadhani ni mziki ambao nilikuwa naufanya before, alafu sikuwa, yani unajua ndo kwanza nilikuwa nimeanza. Kwa hiyo yani hata kwenye medias, kwenye watu wa kawaida tu walikuwa na mtoto akifanya hip hop alafu afanya boom bap, unajua, yeah.
Okay, umeongelea swala la viewers hapo. So way back kulikuwa kuna rumors ya kwamba wasanii mbalimbali wanatumia robot kwa ajili ya kuongeza viewers. Hilo swala limekaaje kwako?
Sidhani kama ni sahihi kwa upande wangu, kwa sababu ni kama najidanganya mwenyewe. Yani nikisema ni boost viewers, ni kama najidanganya mwenyewe kwa sababu ule sio uhalisia wangu, wale sio watu wangu. Nahitaji kuona watu wangu ni wangapi ili nijue kama kesho au nijue kesho nitafanya nini ili nizidi kuongeza watu ambao watazidi kunishabikia ama watu ambao watazidi kunijua ZEDY Wady, umeona. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi ku boost viewers on YouTube.
Okay. And msanii gani wa kike ambaye anakufanya yani usilale, upambane kila siku kwa ajili ya kuhakikisha unafanya kazi nzuri kuliko ya kwake?
Nicki Minaj.
Only Nicki Minaj, hamna Arusha, nazungumzia ina Arusha.
Hakuna.
Ati?
Hakuna. Unadhani kuna msanii wa kike ambaye anaweza kuniumiza kichwa? Hamna.
Speaking about pia kwenye changamoto ambazo umepitia, wasanii wengi wa kike wana changamoto kubwa ya maproducer wanakuwa na waseduce na nini. Kitu kama hicho umeshakipitia wewe na umepambanaje nacho mpaka unakuwa ZEDY Wady wa sasa hivi?
Mi ni mtoto wa kike, na mtoto wa kike yoyote yule lazima apitie changamoto. Ukiachana tu na music industry, hata sehemu nyingine yoyote mtoto wa kike lazima atapitia changamoto kwa sababu ni kitu ambacho tumeumbiwa. Ukijielewa hakuna mtu ambaye atakusumbua akili. Lazima utafocus kwenye vitu ambavyo wewe mwenyewe unavitaka. Umeenda studio kwa ajili ya kurekodi, umeenda radio kwa ajili ya kufanya interview, ama kwa ajili ya kutaka ngoma zako zipigwe kwenye radio. Kwa hiyo umeenda pale kwa ajili ya kusudi fulani, hujaenda kwa ajili ya kutakwa na mtu, ama hujaenda kwa ajili ya ku date na mtu ili ngoma zako zipigwe, ama hujaenda studio kwa ajili ya kudate na mtu ili ngoma zako zirekodiwe. Yeah.
Kwa hiyo changamoto hujawahi kupitia kutokana na jinsi unavyojiweka wewe mwenyewe?
Nimekwambia mimi ni mtoto wa kike, lazima nipitie. Kama kutongozwa natongozwa sana, lakini sio sifa.
Kwenye changamoto zote hizo ambazo umepitia na nini, watu gani ambao huwezi kuwasahau kwenye safari yako ya muziki?
Watu wengi sana. Mtu wa kwanza ambaye amenifanya niwe ZEDY Wady ni Dela P. Alafu mwingine ni DX. Siwezi kuwataja wote, lakini hao ndo watu ambao mimi wamenifanya nikuwe strong zaidi. Mtu mwingine ni Licky Touches, ni mtu ambaye amekuwa nikishare naye idea ya kufanya mziki. Ni mtu ambaye kuachana na mziki tu, hata maisha personal, ni watu ambao tumekuwa karibu. Yani tunapeana idea za maisha like hivyo.
Black Malaika Empire ni record label yako ama ni nini? Hem, tuambie tuweze kujua Black Malaika Empire ni nini.
Yeah, ni record label, ni kama ilivyo Nandy, ile ya Nandy African Princess. Lakini ya kwangu ina maana tofauti. Himaya ya mwanamke mweusi. Ni record label ambayo itakuja kusimamia watoto wa kike tu, kwa sababu niliwaza watoto wa kike wanapitia changamoto nyingi sana, ukiachana na changamoto ambazo ziko tu kwenye familia, hata wakija huku kwa ajili ya kupush mziki wao pia wanakutana na changamoto hizo hizo. So sometime huwa nakuwa na furaha pale napomwona mtoto wa kike amefika sehemu fulani ambao mimi nipo, ama amefika sehemu fulani juu zaidi ya kwangu, kwa sababu naamini changamoto ambazo mimi nazipitia na yeye pia anazipitia, ni ya kwamba anapambana ili kufika level fulani. Yeah.
Speaking about Black Malaika Empire, ina msanii mwingine tofauti na ZEDY Wady ama?
Hapana, haina, kwa sababu kwa sasa hivi bado sijaweza kusimamia msanii mwingine yoyote yule. Mimi mwenyewe bado najitafuta, kwa hiyo siwezi kusimamia mtu mwingine yoyote mpaka pale ambapo nitatangaza kwamba nahitaji kusimamia msanii wa kike. Yeah.
Okay, ZEDY Wady, as you said ya kwamba wewe hiyo changamoto ya kutongozwa na kukataa wewe kwako it's very simple, lakini unadhani kuna wasanii wengine wa kike ambao wanashindwa ku escape hiyo changamoto kama ambavyo wewe unaweza, like anatoka na presenter ili apate airtime, anatoka na producer ili atengenezewe muziki mzuri. Unadhani wapo wasanii kama hao na umeshakutana nao ni kina nani?
Yeah, wapo, na sioni kama ni sahihi kwa mtoto wa kike kudate na kila mtu ili upate airtime ama ili upate session studio. Yeah, kwa hiyo ni hulka ya mtu, ila wapo wengi sana wana force ustar. Unajua mtu anakuforce ustar. Yani wapo, afu kuna mmoja ananichukia kinoma.
Inaonekana ni hicho kitu umekiongea deeply. Kwa hiyo mtu ambie nani wewe anaforce ustar?
Siwezi kumpa mtu promo wala siwezi kumpa mtu kiki, lakini yupo analijua, hata akiangalia interview atajua tu ni yeye ndo amesemwa, lakini sioni kama ni sahihi. Alafu pia hii inatokana na hulka ya mtu. Pia huwezi kumlaumu mtu kwa sababu pengine labda hiyo ndo njia yake ambayo ameona yeye ni sahihi kutumia. Lakini mimi sioni kama ni kwa mtoto wa kike ni sahihi kutumia hiyo njia ya kutoka na kila mtu, kutoka na director, utoke na producer, utoke na presenter, utoke na DJ kwa ajili ya mziki wako kwenda mbele. Sioni kama ni sahihi. Tumia akili yako kwa ajili ya kufika mbele, lakini sio uumize kiungo chako cha mwili kwa ajili.
Manga changamoto ambayo wafuatiliaji wa mziki wa Arusha wanaipata ni kwa sababu flavor ni ile ile ya nyumbani nyumbani tu, lakini wasanii wa Arusha hawana collab baina yao na wasanii wa nje. Tunaona wasanii wengine like unakuta msanii yuko Dar lakini anamuita msanii yuko Nigeria anafanya naye kazi, lakini wa Arusha ni hapa hapa nyumbani. What's the problem?
Nadhani niseme sijui ni kupendana ama ni kutokutaka kuvuka, lakini kama umeangalia juzi mimi nimefanya collab na mtu ambaye yuko Sumbawanga, ni msanii ambaye yuko Sumbawanga, na alini approach mwenyewe kwa ajili ya kufanya naye kazi, na ni kazi ambayo nimebadilika. Lakini pia project ambazo mimi ninazo collab ni mbili tu za wasanii wa hapa. Moja ilishatoka ambayo nilifanya na Boblim, na nyingine pia ndio hiyo ambayo nimefanya na Skipper. Lakini kazi ambazo zinafuata sina collab na wasanii wa hapa Arusha. Na collab na wasanii wawili wa Kenya na mwingine yuko Marekani. Kwa hiyo sio kwamba hatu nanili, lakini inategemeana na mtu, unajua, yeah. Lakini pia game ya Arusha sasa hivi ukisema kwamba ina flavor moja utakuwa unakosea kwa sababu muziki umebadilika. Ile rap ya Arusha kwa generation hii tumeona watu wanajitahidi kubadilika. Watu wanafanya trap, wakati nyuma watu walikuwa wanafanya boom bap. Hata ukiangalia brothers baadhi ambao sasa hivi wako kwenye game still wanafanya boom bap, umeona, yeah. Kwa hiyo hii generation yetu imebadilika. Watu wanaimba, watu wanafanya mpaka singeli Arusha, unajua. Yeah.
Okay, unahisi ili kutoboa game ya mziki ni lazima uende nje ya Arusha?
Of course yes, kwa sababu hata kwenye maisha ya kawaida huwezi ukafanikiwa kwa 100% kwa mkoa ambao umezaliwa. Yaani naamini kwamba ukitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima kule utafight, kwa sababu kule hakuna mama, hakuna baba, wako mbali. Yeah, lazima utafight na utafanikiwa kwa sababu kule uko mwenyewe. Lazima ufanye vitu ambavyo unajua kabisa ni vya maendeleo. Yeah. So naamini ukitoka Arusha ukienda sehemu nyingine lazima unaweza tukatoboa, lakini kwa jitihada zako. Ukiwa una jitihada lazima utoboe, kwa sababu pia Arusha media zetu bado ziko chini. Tunashukuru Mungu zinatusupport sana, lakini kama tunavyojua Dar es Salaam media zote kubwa ziko kule. Yeah, lakini sisemi kwamba Arusha hakuna nanili, hakuna support wala hakuna media, no. Media zipo na media zinajitahidi sana kupush wasanii wa generation hii.
Kolabo gani tatu ambazo ni unazitamani sana?
I say, na wish nifanye collab na wasanii wakubwa. Kwanza ni Diamond Platnumz, ni msanii ambaye namkubali sana, nakubalia soling zake. Pia rapper ambaye na wish nifanye naye kazi ni Kendrick Lamar. Ni rapper ambaye amekaa kimya kwa muda mrefu, lakini ni rapper wa kiume ambaye namuelewa sana, sana, ni sana. Mwingine na wish nifanye kazi na Nicki Minaj. Yani hizo ndo collaborations zangu kubwa ambazo naziwish, lakini kwa collaborations za ndani tayari niko na collaboration na Kilo Trey wa Marekani pia. Ni rafiki yangu sana sana sana, anaitwa Kilo Trey wa America, na tayari ngoma imeshakamilika. Lakini nina collaboration na wasanii wawili wa Kenya ambao wako kwenye management ambayo inanisimamia.
Wasanii wengi wanaongelea sana kuhusu kolabo za huko Marekani na nini. Nini kinaendelea kati ya wasanii wa Arusha na kolabo za Marekani?
Ni Mungu tu naweza nikasema, kwa sababu kwa upande wangu wao wenyewe mara nyingi ndio huwa wananitafuta, na kama Kilo Trey alinitafuta mwenyewe, alicheki ngoma zangu on YouTube alafu akaja DM, akan DM, akanitafuta mwenyewe. Kwa hiyo sijamuomba yeye collabo, lakini wasanii hao wawili wa Kenya ni mimi mwenyewe nilio approach kwa ajili ya collaboration. Na kitu kingine pia, sioni kama kuna ugumu wa msanii kuomba collabo, lakini mimi mpaka nifanye kazi na mtu nimemwamini kiasi kikubwa sana ya. Kwa hiyo sometimes huwa inaniwia ugumu kwa ajili ya sijui niseme mindset yangu ama niseme moyo wangu ulivyokaa, yani mpaka nikuamini sana ama niamini uwezo wako ndo naweza nikafanya kitu na wewe.
Kinachoendelea sasa hivi ni kuna tuzo, I think inaitwa El Chris Award. Are you among of washiriki kwenye El Chris Award?
Yeah, na nilivyoona zile posters zinatembea mwanzoni kabisa kabla watu hawajatilia mkazo, nilikuwa mtu wa kwanza sana kusupport kwa sababu nilitamani kitu kama hicho kifanyike Arusha. Yeah, na ni kitu kikubwa sana Eli Chris Media wanakiandaa kwa sababu hakuna mtu mwingine yoyote ambaye ameshawahi kuthubutu kufanya hicho kitu kwa generation hii. Alafu tuache wasanii wa A-Town, tuache dharau, kwa sababu watu wengi wanadharau hizo award, lakini kitakuja kuwa ni kitu kikubwa sana. Walikaa kama team, sio kwamba walisema tuunde hichi kitu tufanye like utani ama tufanye tu ili mradi, no. Wamefanya kitu kikubwa sana kwenye game ya Arusha. So artist wengine waache dharau kwa kudharau vitu vya watu. Na ndio maana sometime hata Arusha kwenye mziki hatuendelei kwa sababu ya dharau, kushusha kitu cha mtu ya. Kwa hiyo like hivyo niko kwenye hizo tuzo nitawania na zitaanza, watu wataanza kupiga kura siku sio nyingi kama mlivyoona, naendelea kuipromote na nadhani 100% tachukua ushindi.
Unawania kwenye kipengele gani?
Best hip hop artist wa kike kutokea hapa Arusha.
So zaidi kuna ka challenge kadogo hivi cha JR na kutajia jina la msanii alafu unaniambia sifa yake nzuri ambayo unaijua, alafu unanitajia na kitu gani unahisi huyo msanii anazingua. Okay, are you ready? Okay, naanza. Merlin.
Malin ni msichana ambaye anaimba vizuri sana, ni dansa mzuri sana. Sifa yake mbaya sijui kwa sababu sijawahi kukaa naye.
Okay. Machali Watundu.
Wasanii ambao wanajitahidi kupeleka game ya Arusha mbele, na ukiangalia ndo kundi ambalo linajulikana sana Arusha, lakini sifa yao mbaya sijui niseme ipi.
Zipo nyingi. Taja tu hata moja.
Kwa sababu so nakaa nao sana, yani kuna namna fulani hawako sawa na watu hivyo.
Kivipi?
Yani sijui ni uchangamfu ama ni walivyojizoesha wao ile hivyo, sijui nisemeje, lakini ni watu ambao hawataki mazoea na watu. Yeah.
Sifa nyingine?
Ni kama mimi tu sitaki mazoea na mtu.
Okay, Bob Lim.
Hey, kwanza nianze na sifa mbaya, ni mkorofi. Ni mkorofi, ni mkali tuseme, sio mkorofi, ni mkali akiwa kazini kwake. Lakini ni mtu ambaye ana huruma, ni mtu ambaye anajali.
Okay, Fidovato.
Fidovato ni kwa mazuri yake ni mtu ambaye ni humble, anaongea na watu. Yaani mara nyingi nimekuwa nikimkuta studio. Ni mtu ambaye anasalimia watu, tofauti na watu wengine, unajua anajiona. Lakini ana ule ukorofi wake fulani hivi, so watu wengi wamekuwa wako naye mbali. Yeah, lakini sijui sifa nyingine ya kwake kwa sababu ni mtu ambaye sijamzoea. Nimezoea tu kumuona studio, nimpe hi bro basi, na kwenye shows basi.
Tumalizie na huyu Diparato.
Ni msichana ambaye namfuatilia kwa sababu ni mtu ambaye amenizidi. Pia ni yuko kwenye industry muda mrefu kabla yangu.
Kwa hiyo nimekuwa nikimfuatilia, anafanya mziki wake vizuri, anajitahidi pia, ametengeneza brand vizuri na vitu vingine si hizo nini umeniambia tabia mbovu simjui kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikifuatilia mziki wake, so maisha yake personal.
Kama unamfuatilia mziki wake, lazima kuna kitu labda anazingua kwenye mziki wake na nini unakiona hakijakaa sawa.
Hakuna, kwa sababu mpaka mtu afanye mziki ama mpaka pale alipofika yeye ni sehemu kubwa. Kwa hiyo anaelewa kitu gani ambacho anakifanya. So sioni kama kuna kitu ambacho anakizingua.
Okay, I guess umeenjoy sana exclusive interview kutoka hapa JR TV. So nikusihi tuendelee kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ili kuendelea kupata the stories ambazo pia zinatisha in town, lakini pia exclusive interview na burudani zote unazipata JR. As we say, nyumbani kwanza, leo nilikuwa na mtoto mkali ZEDY Wady, aside with I, Jedashan Bro, so you can also call me Jedo. So by closing up, ZEDY Wady, chochote cha kuambia familia ya JR TV?
Wazidi kusupport mziki mzuri kutoka kwa ZEDY Wady na wasubscribe channel yangu ili kupata vitu vyote ambavyo vinaendelea kwenye mziki wangu. Pia usisahau kusubscribe channel ya JRTV kwa ajili ya exclusive interview kama hizi na habari nyingine zote.